E bana, you know what it is. This is Given Keyz na hii ni The Info TV. Kama kawaida niko na watu wangu wa nguvu hapa, niko na Pacha TZ. E bana, Pacha ni aje?
Fresh kama kaa, niko poa zaidi ya Mission good bomba.
Kama kawaida uko poa? Mission gani Pacha? Pacha, mimi kuna kitu kimoja nataka nikuulize leo hii hapa kwamba hivi wewe ni kitu gani kikubwa kinachoweza kikakufanya ukaachana na mpenzi wako? Yaani hicho bila hata kujishauri, bila kujiuliza. Yaani hiyo unachukua maamuzi moja kwa moja kwamba hapana, kwa hichi alichonifanyia mimi nampiga chini. Ni ishu gani kubwa ikikutokea unaweza ukafanya hivyo?
Nije E bwana poa. Mimi kama mimi na sio mimi, ni wengi, ila wengine wanaamua tu kutia visababu.
Eh, Ndio.
Kikweli mpaka unaachana na mpenzi wako ujue mapenzi yameisha.
Ndio.
Mapenzi yasipoisha hata ukuta na chiti pale anakuichikwichi.
Eh, eh,
Kesho atakuomba msamaha, utamrudia tena.
ehe,
Sio ya kuomba msamaha, unaweza wewe mwenyewe ukaenda ukamwomba msamaha, baby why umenifanyia vile, na yakaisha karudi.
ndio.
Ila mapenzi yakiisha, hata akikufinya hivi unaambia baby, umeniumiza, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Eh.
Ya kikweli itakusaidia.
Okay. Kwa hiyo ina maana sababu kubwa ni nini? Ni mapenzi yameisha.
Mapenzi yameisha. Sababu kubwa ni mapenzi yameisha. Ya
Kwa haya mambo mengine ya kufumaniana
kisingizio, unaweza ukamfumania mara 100 na ukamsamehe kama mapenzi bado yapo.
na mapenzi yakaendelea.
Ya, kama mapenzi bado yapo.
Pacha una maamuzi, Pacha una maamuzi magumu. Pacha, inaonekana penzi lako uliopo sasa hivi ni kama vile umetekwa akili.
Ya, sana.
Eh.
Sana na sisikii lolote.
Ah, kwa hata ukimfumania huyu hapa, wewe huwezi kumwacha wala huwezi ukafanya, yani huwezi kumwacha kiujumla ni kwamba utaendelea naye.
Nitaendelea naye, nampenda. Ila siku yakiisha anaweza akakosea kupika, akakosea kutia chumvi tu.
Eh.
Nikamwambia bwana mapenzi basi. Yaani mpaka mwenyewe atashangaa.
Ah, kwa hiyo kumbe Pacha, kumbe una uwezo wa kumwacha mpenzi wako kwa kitu kidogo sana pale ambapo mapenzi yanakuwa yameisha.
Kidogo tu. Yameisha. Ya.
E bana, Pacha amenipa kitu kimoja kikubwa sana, yaani kwamba kumbe hili swala la kufumania wengine wanajuaga ndio kosa kubwa, lakini fresh tu unaweza ukaendelea na mpenzi wako afu kila kitu kikawa poa.
Fake sana ya.
Wa Pacha umetisha sana bana.
Saluti hizo hapo.
E bana, this is Given Keyz, usisahau kusubscribe The Info TV.